Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Matendo yakiwemo na maneno anayoyasema mtu yanahukumiwa kwa nia yake alivyokusudia, na kila mwenye kufanya lake huwa anayo nia. Unaweza ukasema maneno yanayoonekana kufuru, lakini hujakusudia kufuru. Umenifahamu eh? Kuna mtu nishawahi kutoa mfano hapa Pemba kule. Pemba watu wakulima na mara nyingi huwa wanaishi maisha ya kusaidiana saidiana. Mtu anatembea masafa marefu, kachoka, anasimamisha gari, anapewa lift. Sasa kuna mtu mmoja akasimamisha gari, gari ilikuwa ya mheshimiwa, na huyu alosimamisha ni mtu anatoka kondeni na jembe lake. Masafa anayokwenda makubwa kidogo, mwezi wa Ramadhani, kaona kidogo nipate lifti nipunguze machofu. Mwenye gari kasimama, lakini akamuuliza maswali, nasimamisha simamisha magari tu, wewe unajua mie nani? Akaambia kuwa hu Mungu untumewe, ila na wao waombwa. Yani mkubwa zaidi wa kuwaogopewe na nini atakuwa ni Mungu au labda mtume wake. Sasa kama wewe si Mungu utakuwa mtume wake, lakini hata hao pia huombwa. Mimi nimekuomba tu, si lazima nikujue wewe nani. Sasa hakukusudia shari, wewe utaona kama maneno mabaya ya utata, lakini kamuuliza kuwa hu Mungu ntumewe, ila na wao pia waombwa, hajakufuru. Mwingine katika visa vya kihistoria tunaambiwa kuna mtu nafikiri miji ya Iraki alikuwa anakemea sana haya mambo ya uzushi uzushi, bidaa bidaa hizi, na watu kupenda sana anasa, starehe, kuabudu mali. Sasa siku moja katoka akenda kijiweni, mahala watu wanaongea jioni, na wapo watu mashekhe wa serikali. Huyu bwana alipofika pale kasimama akaambia, maabudukum tahta qadamayya. Maona maneno maabudukum tahta qadamayya, munayemwabudu yuko chini ya nyayo zangu hapa, nimemkanyaga. Basi pale mashekhe wakatoa fatwa haraka haraka, kartadi, yani Mola wetu kamkanyaga chini ya miguu yake, kartadi huyu auawe, murtadi jaza yake kifo. Wakamhukumu chapchapu, wakamuua. Akaja akasikia shekhe mmoja mji mwingine wa mbali, fulani kauawa, kosa lake nini? Kakufuru. Kufuru gani? Kawaambia watu, maabudukum tahta qadamayya, munayemwabudu au muabudiwa wenu yuko chini ya miguu yangu. Huyo shekhe mwingine akaja kwa anavyomjua huyu bwana, sema hawezi kusema maneno ya kufuru, hebu nipelekeni eneo la tukio. Akaja eneo la tukio, hebu nipeni mkasa ulikuwaje? Waliokuwepo wasema kaja hapa na mimi nilikuwepo, nimemsikia kwa masikio yangu, macho yangu nimemuona. Kaja hapo kasimama hapo, anatuambia maabudukum tahta qadamayya, na sisi tunamwabudu Allah, na maana Allah kamkanyaga chini ya miguu yake. Anasema nyewe hamkumfahamu, mshamdhulumu huyu mtu. Hebu nipeni picha kamili, alikuwa kasimama wapi? Sisi tulikuwa tumekaa hapa kwenye mabenchi yetu, yeye kasimama hapo. Akasema chimbeni hapo alipokuwa kasimama. Watu wakachukua zana wakachimba. Kuchimba wamekuta kasiki kweli lina mali chini. Kaambia nyinyi wote waabudu pesa nyinyi, mashehe wa serikali, mashehe wa mjini, ndo alichokusudia hiki. Au sio nyinyi mnaabudu mali, pesa hizi hapa. Washamdhulumu. Sasa maneno ukiyatafsiri unakuja kuniambia mie shehe ninayemwabudu umemkanyaga, umekufuru, kwa sababu mimi namwabudu Allah. Lakini unacho kingine unachokiabudu ndo alichokusudia, sio Allah. We humwabudu Allah alivyokusudia, unachokiabudu ni hiki, lakini kashauawa na kishazikwa. Sasa maneno yanaweza yakasemwa, lakini panahitaji ubingwa wa kuyatafsiri, kakusudia nini? Wallahu aalam.